Lakini ikiwa ni pamoja na kuwaasa kidogo, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kama ambavyo mnafahamu, na wakati tunaelekea kwenye uchaguzi lazima twende tukiwa wamoja na twende tukiwa kitu kimoja. Lakini pia wakati tunakwenda kwenye uchaguzi lazima tutambue kwamba wapo viongozi kama madiwani na wabunge ambao wako madarakani, ni vizuri tukaendelea kuwaheshimu ili waweze kumaliza muda wao. Na wakati tunawaheshimu haina maana kwamba tunatakiwa tuwaogope au kuwanyenyekea au kuwa watumwa wao. Pale ambapo watakosea, kama viongozi ambao tumewatuma, lazima tuwashauri na kuwakosoa, na kukosoa si dhambi. Ndio maana hata Mwalimu Nyerere aliandika kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa Tujisahihishe. Pale ambapo tunakosea lazima tujisahihishe. Lakini pia tunafahamu kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kama ambavyo mlimsikia wakati fulani anasema Katibu Mkuu Dr. Nchimbi kwamba ile habari ya mitano tena ni kwa Mama Samia Suluhu Hassan peke yake. Kwa hiyo wabunge na madiwani ambao kwa namna moja au nyingine walitoa ahadi, tutawaambia kuna ahadi ulitoa, hii ulifanya, ulitekeleza, lakini pia hii hukufanya sawa sawa. Au tulikutuma ukatuwakilishe kwenye baraza la madiwani, hukutuwakilisha ipasavyo. Wasitubane na kutuminya watu wengine, tusitamani hizo nafasi zao. CCM oye! Kwa hiyo tusigawane mbao. Ile habari mtu anakuambia tutagawana mbao kwa ajili ya kukipasua chama chetu, ninyi vijana mkatae kwa sauti kubwa kwamba hatuko tayari kugawana mbao kwa ajili ya kukiumiza chama chetu. Hivi si mnafahamu madhara ya kuongozwa na chama cha upinzani? Huwezi kuja unavaa t-shirt unatembea hapa kwa amani mjini. Huwezi kwenda ukapokelewa vizuri kule kwa mkurugenzi halmashauri. Huwezi kwenda ukanyenyekewa na polisi, kwa sababu watakuwepo ambao wanatawala ndio watakaoheshimika. Kwa hiyo kwa ujumbe huo mfupi, twendeni tukahakikishe tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi bila kujali atagombea nani ubunge, bila kujali atagombea nani udiwani. Kwa sababu tukienda na hiyo notion kwamba lazima fulani ndiye arudi, na wahakikishia huyo fulani akikimbia kwenda Chauma au Chadema, tutaanza kukimbia kumuunga mkono, na hilo hatutaki litokee. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninawatakia kikao chema, asanteni sana.